Kwa hiyo nitoe rai kwa vyama vya upinzani, kuweka tu wagombea kumetoa taswira kwamba CCM itashinda kwa kishindo. Kwa hiyo tusitarajie kelele kelele kwamba tumeshindaje. Hawajajipanga. Kwa hiyo niwaombe, tuko katika hatua za mapingamizi ambazo mwisho wake nafikiri tarehe 13. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea mitandaoni ni malalamiko ya vyama vya upinzani kuonyesha kama vile watu wao ndio wamewekewa mapingamizi wao, na wanasahau kwamba hata CCM imewekewa mapingamizi. Juzi nilisema tunaamini TAMISEMI itatenda haki kwa vyama vyote kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki, na atakayeshinda atangazwe kwa haki. Na kwa maana hiyo, kwa hesabu zetu na wagombea tulioweka, tunaamini CCM tutashinda kwa haki. Kwa hiyo rufaa zinaendelea. Baada ya uteuzi wa wagombea, Chama cha Mapinduzi kitatoa taarifa baadaye. Lakini kinachoendelea ni upotoshaji, hadaa na takwimu feki kuonyesha kama vile mapingamizi yapo tu ni kwa vyama vingine, wakati hata CCM imewekewa mapingamizi, na wote kwa pamoja vyama vyote vinaendelea kukata rufaa ili mapingamizi hayo yaweze kufanyiwa kazi. Niwaombe wana CCM, maeneo ambao tumewekewa mapingamizi nchi nzima, tuwe watulivu tukiamini kwamba haki itatendeka kwa vyama vyote. CCM oye!
Kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, jemedari na fahari yetu, tunu na kiongozi wetu imara. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, sisi tunajivunia sana Rais Samia. Wilaya ya Mkuranga tumefanya mambo makubwa ya utekelezaji wa elimu, afya, miundombinu, maji, umeme na kadhalika. Na hii itakuwa ni moja katika sababu ya kwa nini Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu tunaoelekea hapa mbele kitashinda kwa kishindo kikubwa sana. Vijiji vyote vimeshuhudia neema na baraka ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakuna kijiji ambacho hakijapata darasa. Hakuna kijiji katika wilaya ya Mkuranga kisichokuwa na umeme. Vijiji vyote 125 vinao umeme. Tunayo kazi kubwa ambayo tunaifanya hivi sasa hivi ya kuhakikisha umeme unakwenda katika vitongoji vyetu. Nataka nikuhakikishie zimejengwa shule za sekondari hapa. Hakuna kata isiyokuwa na shule ya sekondari. Lakini nikuhakikishie ya kwamba ziko kata zina shule za sekondari zaidi ya 3. Ndugu Katibu Mwenezi, zimejengwa shule za msingi za kutosha. Ziko kata ambazo zilikuwa na shule za msingi pungufu. Naomba nitolee mfano kata ya Vikindu ambayo ni kata kubwa katika miongoni mwa kata kubwa tulizonazo katika wilaya yetu ya Mkuranga.